Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama!
E bana, tunaona timu zetu nyumbani haswa Yanga na Simba na Azam wanasogea sana kwenye kusajili wachezaji wenye thamani kubwa. Tumeona namba zinatajwa, unaambiwa kikosi cha bilioni 8, sio kikosi cha bilioni 7, kikosi cha bilioni 5. Hivi kikosi, ukubwa wa thamani ya fedha ndio ubora wa kikosi? Unaweza kumwambia mtu hiki kikosi cha bilioni 8 hiki, yani ndio unaweza kumuonyesha mtu kwamba una timu bora
Hapana.
au inawezekana kutaja thamani kubwa wakati mwingine ni kuhalalisha matumizi fulani, au unahisi kama ni kitisho.
Yote majibu.
Unaweza kuwa kuna vitu unataka kuvihalalisha au unataka kuutisha. Jamaa wana pesa
Na
Wametumia bilioni 12 kwenye kusajili.
12 kusajili.
Lakini kuja kwenye uhalisia
Kwenye uhalisia unaona kikosi cha shilingi 20.
tofauti kabisa.
Cha shin 10.
Ukija kwenye
Sema
Na unakipima vipi kikosi? Of course kuna namna nyingi. Timu inaposhiriki katika mashindano.
kupata mchezaji bora haitegemei thamani kubwa, ingawa mchezaji bora anapatikana kwa thamani kubwa. Kupata mchezaji bora wakati mwingine haitegemei kuwa na fedha, yani uwe na fedha kubwa au fedha nyingi, lakini mchezaji bora anapatikana kwa thamani kubwa, kwa maana kwamba kuna gambo nyingine unaweza kupata mchezaji wa shilingi 300 tu, lakini akawa na quality kama yule wa
Uko sahihi.
Very true.
sijui umeelewa? Ndio maana nilichokuwa namaanisha.
Yes.
Unaweza kumsajili mchezaji wa kawaida tu akawa na quality kama yule ambaye umemsajili, ingawa aliyekuwa tayari na thamani ile kumpata ni gharama kubwa.
Uko sahihi Lwambano. Sasa hiyo inategemea na kila club ina mifumo yake, ina vipaumbele vyake. Kuna vilabu ambavyo hivyo vilabu vyenyewe vina deal na kutafuta wachezaji ambao tayari wameshatengenezwa kwa maana ready made. Kwa hiyo hawataki kusumbuka, wanaangalia ni nani ambaye yuko kwenye soko top, wanamchukua.
Mfano Yanga.
Umeelewa eh?
Yanga ni mmoja kati ya mifano ya hizo club. Kwa maana wao wanaangalia mchezaji yuko tayari, njoo uje kufanya
Ehe.
Na wamesha seti mfumo rasmi, tukitaka mchezaji tunampata wapi na tunampata kwa nani.
kazi.
Sijui umeelewa? Yaani Yanga tayari wanajua tukimtaka mchezaji wa ukanda wa magharibi tutampataje na tutampata kwa nani? Labda huku chini kusini mwa jangwa la Sahara tutampata wapi na tutampataje? Yanga washa seti hiyo, unajua. Hawa struggle tena. Tunamtaka fullback bwana, tunataka mtu kutoka ukanda huku kusini mwa jangwa la Sahara. Mcheki Edgar Kibwana.
Na ndio ambayo inawabeba kwa kiasi kikubwa.
Tayari washatengeneza
Kwa maana ya washatengeneza mfumo wa kupata hao wachezaji.
mfumo wa kupata wachezaji. Lakini sasa ukija kwa mfano, nafikiri Simba bado hawana huo mfumo. Wao wameweka kama goli wazi. Kwa kila mtu analeta huyu huyu huyu, unaweza ukaletewa labda orodha wa watatu wanne, unaangalia tumchukue kati ya huyu namba 1, namba 2 au namba 3.
Yani Simba wao wana kamati. Kamati yenyewe watu wengi. Ndani yake humo kila mmoja ana profession yake. Lakini kwa sababu na vinasaba vya Simba basi wapo then wanamsajili kwa maoni kwa wengi.
Na mwingine ana interest pia. Waliopo pale wengi.
Walioko wengi. Kwa hiyo ni modo ya zamani. Mimi ya Simba yani Simba wanavyo operate leo ndio walivyokuwa wana operate miaka 20 iliyopita.
Modo ya usajili
Si umeelewa? Si unajua walivyokuwa wakisajili kwa mfano kama miaka ile ndio wanavyosajili hivyo.
miaka ile.
Ingawa wana yule Melo, yule Mels, yule scout ana recommend, lakini wakati mwingine anaweza ka recommend watu wakawa wanajua zaidi
Wakaenda kwenye maono yao, kwa sababu swala mpira wanasema mchezo wa wazi, kila mtu anaujua.
maono yao. Na kingine ni kwa mfano Yanga walipofanikiwa, hakuna sehemu ambayo wamefanikiwa kama ku maintain wachezaji bora. Unajua moja kati ya mbinu bora kabisa ni ku maintain
Wachezaji wako wazuri kuwa nao
wachezaji wako, ubaki nao kwanza, alafu then unakuja kuongezea. Kwa mfano ukiangalia Yanga maingizo yao kwenye hata namna wanavyocheza hizi mechi kama umezifuatilia kwenye idara ya defense hawakudisturb kabisa.
Kwa maana ya
hawakuigusa.
Yaani kwa maana ile watu wa kati, ile setup ya kati ile.
Yao, Jobu, Baka, Kibabage.
Ile backbone yao ile.
Hawakuitingisha ile.
Hawajaitikisa goalkeeper Jigi.
Ila walichokifanya unaona, kwa mfano walitoka Romalisa wakaenda kumtafuta Boka kwa ajili ya kufanya replacement, lakini walienda kutafuta mchezaji ambaye ana kiwango zaidi ya huyu anayetoka.
Wakafanya replacement. Yani si ndio maana nikasema, yani wao sasa hivi hawahangaiki, yani wanajua tukimtaka mchezaji wa kaliba hii tutampata wapi na ni nani atakayetuletea. Ndio Yanga wamefika stage hiyo.
Kwa hiyo wakaja kwenye midfield wakawa maintain wachezaji wao, akatoka Zawadi Mauya akaingia Abuya, si ndio?
Hatari.
Alafu kwenye eneo ambalo walikuwa wanaonekana
Kaingia pia Azizi Andambwile katika eneo midfield.
na Andambwile kaingia kwenye midfield pale, ambaye Andambwile anaweza akacheza pia kama beki, anaweza akaofa options nyingi nyingi.
Kama defense, kama beki au midfield.
Mbele Yanga walikuwa wanamtafuta striker wa Dube ambaye wapo na Mzize. Kwa hiyo wameboresha zaidi na wame maintain wachezaji wao wote. Hakuna mchezaji ambaye alikuwa ni top ameondoka. Mchezaji ambaye labda alikuwa anaonekana anaondoka ni Aziz Ki, lakini huyo walipambana wakambakisha. Kwa hiyo timu namna hiyo ni ngumu sana kuilinganisha na timu ambayo inaanza fresh, kwa mfano kama Simba. Simba kuanzia benchi la ufundi, yani katika eneo lote lile. Yanga kwenye benchi la ufundi wamemuongeza director wa mashindano, wamemuongeza Ibrahim, sio? Lakini wale setup nyingine ipo
Ipo.
Ipo kama kawaida.
kama kawaida. Simba kuanzia kwenye benchi la ufundi wameanza fresh, kuona timu karibia 2 ya 3 mpya.
Wao wameanza fresh kila kitu.
Kwa hiyo katika mazingira ya kawaida lazima, yani ni ngumu sana timu namna hiyo kuibetia. Umeelewa?
Na Shafi ni kuongezee tu, yani mpaka kwa viongozi pia hapa katikati kulikuwa kuna tafulani kubwa mno.
Na changamoto inayokuja ndio kote.
Mara mwekezaji aje, mara wajumbe wa bodi sio wameondoka, mara tafulani. Kwa hiyo ilianzia juu mpaka kwenye benchi upya.
Lakini kuanza upya sio dhambi pia.
Sio dhambi, lakini sasa kwa nani yetu
Kwa sababu wao wana sababu kwa nini waliamua waanze upya, na kuna wachezaji waliokuwa wanaona kabisa hawakustahili kuondoka, lakini walilazimika waondoe ili waanze upya.
sasa
Kwa hiyo walikuwa wana reason zao za ndani na za nje ya uwanja. Lakini za nje ya uwanja ndio nyingi zimewafanya waanze upya kuliko za ndani.
Mimi natia mashaka utayari wa kuanza upya.
Sasa kwani upya unaanzaje? Upya unaanzaje? Ndio unaanza hivyo.
Unaanza na nafsi, unaanza na nafsi.
Sasa ndio hivyo, ndio shaanza upya. Lakini mimi nilichokiona sasa hivi Simba, mimi nilichokiona Simba wana wachezaji bado wanatafuta kuwa na timu, lakini wachezaji wanao quality kabisa.
Yaani hauji tu. Unajua kama unaanza upya, haiji miluzi. Wote.
Wachezaji ukiwaona hivi mmoja mmoja, quality yao haina mashaka. Sasa wale kutengeneza ije kuwa timu ndo lazima wakubali huu muda wa kupita kwenye tanuri la moto, wakubaliane nalo ili waje waipate timu.
Pambano mpira mchezo wa wazi. Simuona mechi na Coast Mangushi.
Ndio nasemaje, wachezaji ukiwatazama mmoja mmoja kwa quality sio wabaya, ila bado wana kazi ya kuitengeneza timu,
Okay.
waipate timu. Sasa kukubali timu ije haiwezi kuja kirahisi hivyo, lazima wapite kwenye tanuri la moto. Sasa tanuri la moto lazima wavumilie, kuanzia mashabiki mpaka viongozi.
Uvumilivu huo nao viongozi.
Ukiupenda mkate uvumilie joto la bekari.
Mimi na mashaka na viongozi kama na uvumilivu huo. Na mashaka makubwa sana.
Unaamini
Na ukitaka kujua kama kuna mashaka, yani kishaanza kwamba unajua wakati mwingine kinachowatoa Simba kwenye reli ni hizi propaganda za nje.
kuna wanapigwa propaganda, wanaingia chaka,
Bwana mkiongeza midfield fulani, mkiongeza mshambuliaji fulani, naona wanatoka kwa
wanajaa, wanapigwa sana na propaganda na zinawaingia. Sasa wajaribu kuzifumbia macho kuona sisi tuna focus nini, tuachane na hizi propaganda. Wakikubali ziwaingie, watakuwa kila wakati ikifika dirisha dogo wanafumua tena nusu ya timu, wanaweka nyingine. Ikifika hapa, lakini ili kujipata sio eti hivi waje, lazima dirisha dogo watafanya adjustment, ile dirisha kubwa watafanya adjustment, at least msimu huu na ujao, ili waje wajipate.
Uvumilivu ni jambo gumu sana Shafi.
Lakini kwa msimu huu
Kwamba leo hii umemsajili Mutale alafu watu wanamfananisha na Kisinda. Kama kiongozi huna uvumilivu.
unaweza ukaingia kichaka. Unaweza ukajikuta unaingia kwenye chaka.
Aha.
Bana, katibu mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo Gerson Msigwa, baada ya kushuhudia mchezo wa fainali ya Ngao ya Jamii kati ya Yanga dhidi ya Azam, amesema alivutiwa na kiwango alichoonyesha kiungo Azam FC Feisal Salum pamoja na mlinzi wa kushoto wa Yanga Shadrack Boka. Msigwa amesema wachezaji wa Tanzania wanapaswa kuiga Na kujifunza mazuri yanayoonyeshwa na wachezaji wa kigeni wanaofanya vizuri hapa nyumbani.